KTN Prime. Now, the traditional Isukuti dance practice in Western Kenya has been listed by the United Nations as one among the three world tangible cultural traditions in danger of fading into extinction. And one of the last Isukuti dance groups is calling for the revival of the culture that is slowly dying. Our Willie Lusige reports from the heartland of Isukuti tunes in Western Kenya.
The Isukuti dance is a traditional celebratory performance practiced among the Isukha and Idakho communities in Western region. It takes the form of a fast-paced, enthusiastic and fanatical dance accompanied by drumming and singing. It permeates most occasions, including the famous bullfighting, among many others performed at public and private celebrations. I catch up with the members of the only existing Emachina Isukuti dancing group as they practice at the foot of the famous Crying Stone in Kakamega. The dance derives its name from the drums used in the performance and normally accompanied by an antelope horn and assorted metal rattles.
Hiki kikundi kilianza mwaka wa 94. Tulianza watu wachache, watu 8. Hadi kufikia sasa hivi tuko watu 30.
A soloist leads the dance, singing thematic message in line with the tempo of the drum beats and the steps of the dancers arranged in distinct rows for men and women.
Isukuti imekuwa kitu ya maana. Kwanza hata ilifanya nikaacha shule. Sasa kuna wakati walinipea mahindi niende kusiaga, nikaacha huko. Nikaifika kabisa nikaenda.
Members of this group remain poor even after many years of local performances and selected appearances across the world due to lack of funds.
Tumetembea yote Kenya mzima na tumevuka Uganda, tumekuwa Algiers, Algeria, tumeenda Ufaransa na pia Marekani.
Niko na familia ya watoto wawili na most ni hapa tunapata kitu kidogo.
They say in most of the occasions they have performed, they have been fleeced off their fruits of their sweat. Notwithstanding fake promises by the government, a clear indication that the future of the Isukuti culture is gradually diminishing.
Kama Algiers, Algeria wakati wa 2009, wakati tulienda huko watu 10 wa hiki kikundi tulitoka huko na hakuna hata shilingi tulipewa. Na hata wenzetu wanadhani wakati tumeenda tumepanda ndege tumerudi tuko na mali sasa. Watu wanatoka sehemu mbalimbali tupate transport ya kukuja, lunch pale na shed na kununua hizi vyombo zetu. Alikuwa na hiyo ahadi sana Rais mstaafu Kibaki, pia Uhuru Oparanya wa Kakamega County akasema tupewe allowance kidogo ya kila mwezi. Wale anaambiwa watupange hawataki.
Tukifuatilia tuulize, shilingi 10 yetu hii mbona mnatupea 5? Wapi 5? Sasa hapo tulianza kuchukiwa na wakubwa wa ofisi yetu ya utamaduni hapa hii kaunti ya Kakamega.
Transition of Isukuti dance is presently weakening while current dancers lack successors during the UN World Day for Cultural Diversity for Dialogue and Development. Isukuti dance was among the three traditions that UNESCO recognized internationally as intangible cultural heritage, declared in danger of fading into extinction in the whole world.
Tunaendelea kufundisha watoto wachanga wa shule hizi, shule za primary, tunafuatilia hata shule za upili na hata colleges tunafundisha. Sasa ikipotea basi tutakuwa tumepoteza utamaduni wetu mkubwa.
A male child cleansing ceremony of the Lango people of Uganda and the oral tradition of Venezuela's Mapeo group were listed with the Isukuti dance. The rare Isukuti dance, now facing the danger of extinction, is an integral tool in transmission of culture and harmonious coexistence between families and communities in the larger Western region. Willie Lusige reporting for KTN News at Ilesi,